Dear ex sitamani hata kumsikia.
Hello, uko nakaa kwenye mtaa wa mrembo wa miondoko, wa umbo, wa sura.
57. Barida mwanangu, sasa nyuma handsome boy, sisi tuna nini makapuku?
Hello?
Mambo. What if I say I love you?
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. So
Who is Tai to you?
Just a friend.
Rafiki ambaye unamwambia vitu ambavyo hata mimi pia sivifahamu.
Wewe unaona sasa hivi unachokifanya?
Acha mdomo.
Umeshajicommit kuwa girlfriend wa mtu, kwani hujiheshimu?
Unahisi nakupenda sana kiasi kwamba unaweza ukanifanyia chochote unachotaka. Kila kitu kipo sawa.
We. Wacha we.
Ndio.
Nalo maamuzi.
Yaani mwanaume umekosa hata haya wewe. Mtoto wangu mimi jamani, kwa nini unamfanyia hivi lakini baba Musi? Eh?
Kwa siku tatizo kumbe una mtoto na mwanamke.
Dear ex sitamani hata kumsikia. Nikikumbuka vyake vitimbi natamani mpaka kulia. Wala umekuja wewe, moyo wangu umetulia. Kitani na majina mengi hadi mengine nimekwisha yazoea. Wallahi nisikuficha namchukia, hata kufahamiana naye naona dosari nimejitia. Basi stori na kuelezea, maana naogopa yale ya kale kuja kujirudia. Wallahi ukimuona kwa mara ya kwanza waweza sema umejipatia, kumbe hamna kitu, shida tupu wajizolea. Kwa huba nililompatia mpaka leo nikifikiria wallahi najutia. Usihisi sababu namuongelea, basi kuachana naye najuta. Wallahi wa billahi wa tallahi, mapenzi ya ex sitamani hata yaje yajirudia.
Ehe, mama wewe vipi? Mbona tumalizia mafuta? Uko kote mjajitafuta mkajipata?
Nisipate jamani. Namalizia shoga yangu.
Ah, fanya umalize bwana.
Ehe, kwanza nasikia Twaha na Akrima wameachana.
Hapo hapo. Ndugu yangu, mwenzetu ana mahangaiko huyo.
Imekuwaje?
Ana mahangaiko ya nafsi, mwili mpaka roho.
Yapi?
Kapata kichibebe kipya. Ndo kiko yani ndo wako yani mambo shata shata. Yaani sasa hivi watu anaonekana kama dekio, tambara rade.
Kwanza subiri kwanza. Cheo gani kipya?
Ana mpenzi wake yupo huko mpya huko anaitwa Tai.
Anaitwa nani?
Basi sasa nakwambia sasa hivi. Yaani ni anahangaika, anahangaika mpaka anahangaika tena.
Ila unajua Akrima atakuja kujutia maamuzi yake aliyofanya.
Sema wewe, maana mimi nikisema naonekana naongea upumbavu.
Niseme nini? Mimi yangu macho shoga yangu.
Ipo siku atakuja atalia, atajuta yule kwa maamuzi yake hayo. Sasa hivi mimi aka.
Tunyamaze tu kwa kweli shoga yangu.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not.
Halo.
Halo Mama Musi.
Mama Musi, Mama Musi, unamfahamu Mama Musi wewe?
Kwa nini tena mpenzi wangu?
He, he, he. Tena naomba uishie hapo hapo. Yaani mwanaume umekosa hata haya wewe. Mtoto wangu mimi jamani, kwa nini unamfanyia hivi lakini baba Musi eh?
Kwani
Hivi hata kama ungekuwa ni wewe jamani, baba Musi, hela ya matumizi unitumie hivi, unafikiri mtoto anakula mawe?
hivi lakini Mama Musi, unajua kuna vitu vingine tu vya kuelewana na kuviacha kama vilivyo.
Najua nini, najua nini baba Musi, mimi hamna kitu ambacho unaweza ukanieleza nikakuelewa. Yaani hakuna kitu ninaweza nikakuelewa baba Musi.
Sawa Mama Musi, na mimi naipenda familia yangu. Mama Musi nakupenda, Musi mwenyewe nampenda. Nitajitahidi kadri uwezavyo basi nafikiri by next week kuna hela nitakuwa nimeipata, nitakutumia basi mke wangu pamoja na mtoto.
Hivi wewe unafikiri hivyo vila vyako mimi ndo vitanitosha eh? Hivyo vila vyako ndo mimi ndo vitanitosha? Una miezi mingapi hujarudi huku nyumbani eh? Unasingizia hayo masomo. Hayo masomo upate likizo? Upate likizo kweli mume wangu eh?
Basi Mama Musi,
Kwa nini lakini unifanyia hivi?
basi naomba tuachie hapo mpenzi wangu, ila kweli nakupenda na mimi yani uenda kaskazini, kusini, mashariki, mwisho wa siku wewe ndo unaishi moyoni mwangu, hakuna mwingine zaidi yako. Nakupenda Mama Musi pamoja na mwanangu Musi, nakupenda sana mamangu. Kesho pia nitaangalia kitu kidogo, basi nitakutumia. Sawa mama?
Sawa, ila pia tu mimi nakupenda mke wako, nakupenda na mtoto wangu, wote tunakupenda.
Nakupenda pia mamangu, nakupenda.
Sawa baba Musi,
Na siku njema.
kwako pia.
Nakupenda. Wewe.
Tai, kumbe una mtoto.
Sasa kilichokufanya ushindwe kulala ni
Kwa siku zote hizo kumbe una mtoto na mwanamke.
kuona unavyoona unafikiri mimi ni mgumba au?
Alafu ndo unanijibu hivyo Tai.
Ehe. Kwanza leo umenifurahisha sana, nimechoka. Nahitaji kupumzika. Sawa. Sasa unaenda wapi?
Em, niache.
Unaenda wapi?
Niache.
Oh jamani, nahitaji kupumzika mimi.
Unanitisha bwana, hebu amka uniambie shida ni nini? Nini shida?
Tai Moza
Amefanya nini?
ana mke na mtoto.
Oye, kilichokuwa kinakuwasha ni nini hasa mtoto wewe? Huyo tu haulodeti naye hajawahi kukuuliza hata siku moja, kila siku una furaha. Huyo tu huyo ndo kaja kukutoa machozi leo hii.
Moza bado nampenda Twaha, nisaidie.
Sasa mimi nakusaidia nini? Mambo ushavuruga mwenyewe. Sina cha kukusaidia ndugu yangu. Maana tangu mwanzo nimekwambia achana na mambo mengi ndugu yangu, tulia na mkaka wa watu anakupenda. Haya, yamekusibu. Mimi sina cha kukusaidia.
Habari yako kipenzi, imani yangu unaendelea vyema. Asante kwa kupokea simu yangu, walau machache naweza kusema. Siamini umesahau mazuri yangu na yale yote kwako niliyoyafanya mema. Kumbukumbu za mapenzi yetu zimesalia kujirudia akilini mwangu mfano wa sinema. Kila nikijaribu kujenga chuki dhidi yako, najikuta ndo nazidi kukupenda tena na tena, japo bado nakupenda sana, ila kwa sasa siwezi tena, naogopa kusema. Juzi nilionana na shosti yako yule ambaye mlikuwa mkichukuana kwa pamoja kwenda kusuka, akanipa taarifa kimsingi ni nzuri kwako, lakini kwangu nilikuwa na kila sababu ya kustuka. Nasikia sasa hivi unatoka na kibopa mama, kidume mwenye kidari anayekufanya kuamini kuwa na mimi ulianguka. Umesahau mkeka wetu mzuri wa mapenzi kwa jitihada kubwa tulivyousuka. Niambie leo mama, ni kweli hukuwahi kunipenda na ndio maana ukapata ujasiri mkubwa wa kudiriki haya unayoyatenda? Najihisi mnyonge, mdhaifu na idhilali kukuacha ukaenda, japo naamini vita ya hisia na pesa ni kali mfano wa Israel na Palestini inavyowatesa. Wengine huita na X, ila mimi naomba nikuite DA kwa sababu umekuwa wa kwanza kuzama moyoni mwangu na kutengeneza kurasa kubwa ya kitabu, ukawa wa kwanza kunipa maumivu na machozi yasiyoisha kwa uchungu wake adhabu. Umesahau wewe ndio wa kwanza kukupeleka na kukutambulisha kwa babu. Nilikuwa sina utaratibu wa kusalimia watu, lakini kupitia wewe kila nilipokuona nilishika adabu. Ukanifanya nijue kusave majina ya watu kwa vikopa, japo haikuwa wangu utaratibu. Nikaanza kupiga picha kwa Snapchat, japo mbele ya marasta wenzangu nilikuwa nikiwapa ghadhabu. Nikajua matumizi ya vishawasha mbalimbali kwa Sheikh Musa kila usiku nikifuata Alkasusu Mujarabu. Sikatai pesa sina, lakini si wewe niliyekuwa nikikupa ladha za vilio pasina kujitambua ukitubu. Haya, nimekubali umeshaniumiza, basi naomba unielekeze pahala sahihi na kuweza pata matibabu. Labda nikuulize, ni maamuzi yako ulishinikizwa kufanya hivyo uniumize? Kwani si wewe uliyenifundisha kusudi tuweze kudumu nijiepushe na maneno ya watu nisisikilize, ukanifanya kila msichana aliyehitaji kuniona mbele yake nijifanye niko bize. Pengine kama sio kuniua mama, basi ulihitaji akili yangu kuifanya iwe crazy. Kwa mabaya siwezi kukusema, sababu naijua thamani yako. Hata Mr. Kijeba aliyewini hilo jackpot la mkeka nampa kongole kwa huo mnaso. Najua huwezi kumbuka chapati ilhali kila weekend unapewa pizza. Hata wale watoto nilikuwa nikiomba niwapate kupitia kwako, mayai yao yashakuwa visa. Nimeamini mapenzi ni kama siku, yani mchana wa furaha ni mwanga, lakini punde waweza badilika kuwa kiza. Nimekubali maumivu nilionayo, sababu sina namna yoyote ya kuyaepuka, ila naamini hata kidonda kiwe kinatoa damu mpaka kwenye unyayo, ni lazima kitakauka. Anyways, najua sina nafasi kwako na sina lolote la kusema nikaeleweka, ila dhumuni la simu hii ni kukueleza leo nimeikuta ile yako ya kwanza kuvaliwa mwilini na kuuliza utaifata kipenzi au naweza itupa.